Shughuli za biashara katika soko la Bukura, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, zimesimama baada ya wanafunzi wa chuo cha kilimo cha Bukura kushiriki maandamano. Wanafunzi hao wamelalamikia ukosefu wa usalama ambapo baadhi yao wamekatakatwa na kubakwa.
Our own girl was raped on Friday. Hakuna security. Hapa hivi kisha tumeshika mwizi anaachiliwa. Where is the security? Where is justice? Tunahitaji justice ya makomrade wenzetu. Hakuna vile mtu atarepiwa kisha tukatoke. Comrade mwenzetu amechapua panga pale. Where is our security? Comrades, life matters. Sisi bado tunahitajika katika jamii.
Bana, tunarepiwa na chupa ya chrome. Hiyo kitu tumekataa. Tumekataa.
Hatutaki mambo ya security kama
Katika maandamano hayo wameteketeza pikipiki na kusababisha uharibifu.
Nimekuwa nimepaki pikipiki yangu nikinyolewa, baadaye nikaona mashambulizi ya maandamano ikanishambulia, wakachukua pikipiki wakapeleka kwa moto. Yenye inanilisha kila siku, napata kila siku mkate yangu ya siku. Sasa kuanzia saa hii sina otherwise, mambo yangu yote imesimama.
Wamechoma vibanda vya mama mboga na kupora mali wakidai wamezaa wezi.
Ni mfanya biashara, niko hapa Bukura. Hakika mpaka vibanda zangu zote wamechoma wanafunzi, na wanataka hao wanafunzi sisi tuwapee usalama, wanunue mboga. Wanasema hao mama wa mboga ndio wajinga sana, walizaa wezi. Wanafunzi wamejuaje kama mimi nimezaa mwizi? Wamechukua manyanya zetu, wamechukua hata mboga, wanasema hiyo ni lanji yao.
Wamevunja vibanda vya wahudumu wa bodaboda na kuharibu afisi yao.
Wamekuja kwa ofisi yetu wamebomoa pale, wamefanya namna gani? Wamebomoa magari, baada wamekunini, na hao wanafunzi sisi huwa tunasaidiana nao, tunawabeba. Na hakuna siku ambayo tumeshachokoza wanafunzi, hapana. Kama ni kuandamana, wanafunzi walikuwa na muziki huko juu au freshers night au venye wanaitanga hivyo, ambapo sisi hatujui. Wao wenyewe waliweka huko muziki, wakakatana huko, wakarepiana. Sisi kama bodaboda huwa tunaendesha pikipiki pia, sisi huwa tunakatwa na hatufanye, sio sisi wenye tumewakata.
Wahudumu wa bodaboda kupitia kwa mwenyekiti wao Bwana David Okwako wamekashifu tukio hilo wakitaka usimamizi wa chuo hicho kulipa hasara iliyotokea.
Wameextend maandamano yao mpaka kufika kwa bodaboda. Sisi kama wakazi wa Bukura hatujafurahia hiyo kitendo, na tunaambia wanafunzi wa college, mnaposumbuliwa na watu wenye wanaosumbua usiku, pia sisi tunasumbuliwa, sio nyinyi peke yenu. Amungekuja mwanze kufanya uharibifu, mmechoma pikipiki, mmeharibu sheti zenye tumekalia, na nyinyi bado mnakaa hapa madukani. Sasa mnatarajia tutakaaje na nyinyi hapa madukani? Na kuona wewe unachoma pikipiki yangu na wewe ndio nabebanga kila siku, tutaonana namna gani? Nyinyi mnakaa kwa nyumba zetu, mnafikiria tutaonana kivipi? We are appealing to the college and to the security concerned. One, lazima watu wa college wakuja wafanye uharibifu wenye umefanywa hapa, wote wakuja warekebishe with immediate effect. Hiyo ni ombi langu. Ombi langu la pili, kuna mwenye ameharibiwa pikipiki. Hiyo pikipiki kwa vyovyote vile tunataka pikipiki ingine, ikiwezekana mpya. Na kama wanaweza tengeneza hii, wakuja watengeneze. Kuna pikipiki imeibiwa hapa, tunataka hiyo pikipiki ipatikane. Kuna gari imepasuliwa vioo, kuna magari ya uchukuzi imepasuliwa vioo. Hizo magari tunataka college ikuje igharamie. Hatakuwa na utulivu mpaka hii mambo yenye tunazungumzia ifanyike.
Kutoka kwenye soko la Bukura, naitwa Herbert Mbayi.